Tanzania, hello Shabiki Sosho, hello mwana soka, hello shabiki wa Simba, karibu tena ndani ya Shabiki Sosho. Mimi ni Ruqaiya Bintu Mbugita, tunakutana leo tena hapa katika jambo la Simba. Wekundu wa Msimbazi leo wana jambo lao, ikiwa ni Septemba 10, ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana imewadia. Ni siku ya Simba Day, ni siku kuu kwa wewe ambaye ni Shabiki Sosho, lakini pia ni siku kuu kwa wana Msimbazi, siku kuu kwa wana Lunyasi. Niko hapa studio kwa ajili ya kukuletea yale yote ambayo yameweza kujiri katika mitandao ya kijamii. Shabiki Sosho amesema nini? Nini kimejiri huko? Utaweza kuyapata hapa ndani ya Shabiki Sosho. Nikwambie tu kwamba siko peke yangu hapa studio, pamoja nami yuko Abuu Yusuf. Mwandamizi kabisa. Habari?
Mambo vipi?
Poa, uko vema?
Leo umewaka.
Uko vizuri? Umependeza sana.
Shukrani.
Umependeza sana. Hii ni mara ngapi?
Leo kabati limetikiswa.
Mara ngapi nakwambia?
Unajua tena mambo ya Simba Day eh? Mambo yenyewe ndo haya sasa.
Nikwambie tu kwamba leo umewaka sana na natarajia nikitoka hapa nitaokota tajiri.
Lazima uendane na wenyewe walivyo.
Au sio? Yes, Shabiki Sosho ndio muda huu hapa tunakutana tena hapa kwa ajili ya mambo mengi ambayo yanaweza kujiri huko katika mitandao mbalimbali, maoni ya shabiki. Shabiki na sisi ni kitu kimoja. Tunakutana hapa kwa ajili ya kujuzana mambo kama hayo. Abuu Yusuf, huko mitandaoni mambo yatakuwa yako mengi zaidi.
Kama kawaida. Yeah.
Ikiwa leo 2025 Simba Day ndani ya Benjamin Mkapa, zile nyasi za pale pamoja na majukwaa yatapendezeshwa na rangi nyekundu na nyeupe.
Na nyeupe bila shaka pia na blue nayo imo.
Na blue, yes of course. Simba.
Yes, ndio mambo yenyewe ya Shabiki Sosho. Mara mwisho tulikuwa kwenye michuano ile ambayo imeisha ya CHAN Shabiki Sosho pale baada ya mambo ya Afrika Mashariki ya kwenda vizuri. Unajua tena Shabiki Sosho pia na sisi mambo yetu hayakwenda vizuri kwa sababu
Kabisa kabisa. Hakuna kulegea legea. Mambo ni humo humo.
mambo yetu hayakwenda vizuri kwa na sisi hatukwenda vizuri hivyo hivyo. Shabiki Sosho tukasema kwamba sisi tutarudi pia wakati wa Simba Day, lakini pia na siku nyingine ambazo zinafuata, na kikubwa zaidi hii inapuliza kile kipenga cha mwanzo kwamba sasa ligi kuu ya NBC inakaribia ama inasogea sasa, na sherehe hizo za Simba Day, Yanga Day na hizo nyingine ambazo zitakuja ni kuhusiana tu na ya masuala mazima tu ya kuelekea katika ule ufunguzi wenyewe wa ligi na mashindano. Hiki ni kipenga tu, na leo ni sikukuu ya Simba, wanatuonyesha wachezaji walionao, si nani na nani na nani na vitu kama hivyo vyote tutavitarajia hapo.
Tuseme kwamba benchi la ufundi, wachezaji wapya ambao wamesajiliwa.
Tusimalize uhondo. Yes.
Kama ulikuwa haujaweza kutazama ama kufahamu mchezaji gani amesajiliwa na Simba, basi hapa pia Shabiki Sosho ukianzia muda huu mpaka baadaye baadaye utaweza kufahamu wachezaji gani ambao wamesajiliwa, wachezaji wapya, wale waliosalia, lakini benchi la ufundi kwa ujumla la Simba.
Kila kitu.
Hili ni tamasha ambalo linakwenda kufanya matukio kama hayo. Simba Day Septemba 10, 2025 imewadia.
Ndio hii hapo imefika. Nikwambie tu wakati napita pita, kwa sababu unajua Shabiki Sosho huwa tuna mtaa alafu tuna mitandaoni. Mtaani kuna nini alafu mitandaoni kuna nini, na ndio maana tunaita Shabiki Sosho kwa sababu kwanza lengo kubwa la kipindi chetu ama kipindi cha Shabiki Sosho ni kuhakikisha kwamba tunakuwa mashabiki wenye uzalendo na timu zetu. Hilo jambo la kwanza.
Kabisa.
Lakini pia ukiachana tu na uzalendo na timu zetu, shabiki lazima uwe mwenye mwanajamii ambao unaonyesha umoja na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ni siku ambayo wana Simba bila shaka tunatarajia wawe na umoja, wanaungana kwa pamoja na vitu kama hivyo.
Mimi naita sikukuu, nimewaambia ni sikukuu, lakini pia unaweza kuitumia kama mtoko.
Yes, ni sikukuu yenyewe ya Simba. Kama mtoko.
Mtoko unaweza ukachukua familia yako mkatoka mkakutana pale Benjamin Mkapa.
Na mmependeza kabisa na jezi zenu pale nini?
Na kwa taarifa ni kwamba ukiwa kama shabiki kindakindaki, shabiki lialia kabisa, unatakiwa ufike pale mapema ili uepushe hizo rapsha rapsha.
Rapsha rapsha zenyewe.
Na wewe ambaye pia uko nyumbani, basi fanya tu kulipia kisimbuzi chako, utaweza kushuhudia mambo yote ambayo yanakwenda kujiri pale Benjamin Mkapa katika tamasha la Simba Day.
Yes. Na umeambiwa kabisa tayari tiketi zimeisha.
Sold out. Simba Sports Club kabisa.
Wamemaliza kila kitu.
Hawataki mambo ya kona kona. Tumefunga biashara, tiketi zote za Simba Day 2025 zimenunuliwa jamani, nguvu moja.
Zimeisha.
Hao ni Simba.
Hatari.
Haya ni yale ambayo tunaanza kuyatazama kwenye maoni ambayo yametoka katika mitandao ya kijamii.
Tutarajie. Kwa sababu tumewambia kwamba Shabiki Sosho tuko mtaani na mtandaoni. Sasa huko mtaani tutakuja, lakini kwa sasa tuanze na mtandaoni kwanza kuyaangalia yale ambayo yamechomoza katika mitandao mbalimbali ya kijamii.
Yes. Okay.
Huu ni ukurasa wa X wa klabu ya Simba ambapo wanatuambia kwamba tayari wamefunga biashara, tiketi zote za Simba Day 2025 zimenunuliwa. Sio zimegaiwa, zimenunuliwa. Usilie mkazo hapo.
Zimenunuliwa.
Zimenunuliwa. Kwa hiyo nakwambia Simba Day sold out kuanzia Tanzanite, lakini Platinum pale, VIP A, VIP B, VIP C, mzunguko zote zimeisha.
Tutarajie full house.
Hapa kwenye Tanzanite hapa ndo wale mnaijua hotelini. Unakula vizuri.
Kuna siku nilikuwa sijaelewa kuhusiana na Tanzanite bwana. Kumbe bwana, haya madaraja bwana yana ile hosting ya tofauti.
Na si ndio maisha siku zote lazima yawe na madaraja.
Bwana bwana. Yaani unatoka kwanza nyumbani, uende uwanjani kwanza.
Maisha ndo siku zote yako hivyo.
Unaenda sehemu ambayo unaweza ukapata kofi kidogo.
Unatulizwa.
Ehe. Baada ya hapo kuna kuja kibasi kina AC.
Unataka nini?
Kibasi kinakupuliza taratibu ndio unaingia pale Benjamin Mkapa, mwili ukiwa umerelax.
Unapata VIP experience. Na mimi ningependa hizi experience labda wakienda mbali zaidi wao wanatoa nafasi sasa za watu ambao wanalipia hivi bana, kuna ile meet and greet wazungu wanasema, mnakutana na wachezaji wale mnapiga nao story, ndo huyu hapa mchezaji wetu mpya huyu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mambo tu ya mawazo tofauti tofauti kuhusiana na tiketi hizi za Tanzanite. Tunasema hawa ni watu ambao wenyewe kuna burudani fulani hivyo wanaipata. Yaani wapo Simba Day lakini kuna Simba Day yao special hivyo wanaipata.
Pembeni kabisa unakuwa una feel the air.
Lakini burudani iko pale pale, bila shaka pia na mapenzi yenyewe ya Simba Day nao yako pale pale kwa mashabiki ambao nao wamejitokeza kwa kila kanda hapa ambayo mtu atakuwepo, kama ni mzunguko, ni VIPC, ni VIPB, A ama kitu chochote ambacho umekilipia hapo, ndio mambo yenyewe hayo ya Simba Day. Tukitoka hapo kwenye sold out sasa tuangalie kitu kingine, lakini tunaambiwa kwamba tunaenda mtaani.
Aha, namuona Ali Bakari Mufti yuko pale nje, pale ni nje uwanja Benjamin Mkapa.
Halo, hii ni saa ngapi kwani?
Ali, tukitazama muda wetu sasa hivi ni saa 6:30 hivi.
Saa 6 kama inaenda na nusu fulani.
Ehe, lakini ukiangalia mashabiki na naona wana utaratibu, lakini ni vizuri tukimsikiliza Ali Bakari Mufti, yeye atakuwa ana ule uhalisia wa pale nje uwanja Benjamin Mkapa.
Panga mstari.
Ali Bakari Mufti, kama unatusikia kutoka hapa studio, huko Benjamin Mkapa hali ikoje? Karibu Mufti.
Asante sana. Bila shaka ni Ruqaiya binti wa Mbugita, ama sio?
Ndo yeye huyo, ndo yeye, kwamba umekariri kiasi hiko?
Sisi kiukweli kama ulivyotangulia kusema kwamba tupo nje hapa ya dimba la Benjamin Mkapa na hapa tupo katika geti D hapa. Naweza kaona kule ni miongoni mwa mageti ambayo yanatumika mashabiki wa Simba Sports kuweza kuingia katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Na kiukweli utaratibu unaoendelea sasa hivi ni mashabiki kuweza kuingia ndani ya hili dimba, na unaweza kuona hii mistari ambayo wamepanga hapa, lengo ni kuweza kuingia kwa utaratibu kabisa. Nikwambie tu mtazamaji wa Shabiki Sosho, Abubakari Yusuf ama Abuu Yusuf na Ruqaiya binti Mbugita ambao mpo hapo studio na watazamaji kwa ujumla, kiukweli hali ni shwari kweli kweli. Simba Day ni miongoni mwa matukio ambayo yanafanyika katika dimba la Benjamin Mkapa, ambayo mtu anaweza kaja na familia yake, anaweza kaja hata na mtoto mdogo na asipate shida ya aina yoyote. Hali ni shwari na ulinzi na usalama upo vizuri kweli kweli. Unaona vyombo vya ulinzi na usalama vinafanya kazi yao kwa uzuri kuhakikisha ya kwamba hakuna yeyote anapata rabsha ya aina yoyote hapa nje ya hili geti D ambalo hawa mashabiki wamechagua kulitumia kuingia katika dimba hili. Nimekwambia kuhusiana na watoto, unaweza kamaona mama yangu yupo na mtoto wake hapo, anaingia hana tabu, hakuna yeyote anayeweza kumsumbua. Eh bwana, mambo vipi?
Fresh fresh.
Upo vizuri?
Kama kawaida.
Salama?
Fresh.
Inaskani hii jezi mzee wangu?
Hii naskani.
Au sio? Ya vizuri. Hao ni mashabiki wa Simba Sports ambao wanathibitisha ya kwamba uzi ambao wameupiga unaweza ukaskani. Eh bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Poa poa mwana.
Uko vizuri?
Fresh.
Salama kabisa.
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Meshaki.
Unatokea wapi Meshaki?
Mimi nimetokea Chamazi.
Umetokea Chamazi, Dar es Salaam.
Eh, hiyo hiyo.
Haya, ingia ndani mzee wangu. Bwana jamaa, ubaya?
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela ile. Mimi naitwa Jeffo.
Naona umeitikia wito wa wasemaji kwamba natakiwa uvae jezi mpya, au sio?
Hii ndio nimevaa. Hii ndio nimevaa.
Haya sawa. Ubaya? Haya sawa. Haya. Yes.
Maana ulisi ubaya ubwela. Ndio hii sasa.
Eh bwana, maana halisi ya ubaya ubwela maana yake ndio hii, mashabiki wanaingia bila tabu yoyote. Mstari huu ni mrefu kweli kweli, unaona kule nyuma kule Na
tuna jambo letu. Anavyoamua Mwalimu Fadlu na msimu tuko naye. Kwa majina naitwa Saidi Mohamed Chande.
Unatokea wapi?
Natokea Mbagala Chamazi.
Sogea tupe madini. Unatokea Mbagala Chamazi.
Chamazi, eh.
Sasa hivi mapema sana dimba la Benjamin Mkapa. Kwa nini umeamua kuingia mapema?
Nimeamua kwa ajili ya shauku ya Simba Day kwa sababu Simba Day kwetu kama sikukuu ni furaha kujumuisha mashabiki ambao tunakutana mbalimbali sehemu mbalimbali.
Ubaya Ubwela season 2 utafanya kazi msimu.
Ubaya Ubwela season 2 yani ni ubaya ubwela ambao ni mkubwa sana.
Bwana, hii jezi inaskani baba. Hii jezi ukiskani inatoka.
Jezi umeiona hii. Na msimu kama jezi uko kali na msimu Simba ndio uko kali vibaya. Kwanza mwalimu wetu tunamwamini na mpira sasa hivi wa mbinu na Fadlu ni mtu wa mbinu. Kwa hiyo kaangalia mapungufu yake sasa hivi kama kuongeza vijana wapya. Kwa hiyo sasa hivi Simba yani wewe iache kama ilivyo.
Bwana, Gor Mahia wetu wanasema wanataka kuharibu shughuli eti kweli?
Gor Mahia kwanza watoto wa Kenya. Kenya ni kama nini sisi hapa kwa ni mashemeji zetu hatusumbui. Tunawapiga tu vizuri wanaondoka kwenda kuhadisiana kama Simba ni klabu kubwa Afrika. Wenyewe wanaijua.
Vizuri sana. Ulisema unaitwa nani mwana?
Saidi Mohamed Chande anatokea Chamazi kuja kufurahi Simba Day leo.
Waite wanao wa Chamazi waje.
Washakuja kibao. Yaani wapo kibao, wapo ko ndani humu.
Ah bwana.
Yaani Wapo ko.
wapo nini? Hebu rudia. Hiyo kondo.
Yaani ko yani wamejazana mpaka wamepitiliza.
Wapo kwa bwana. Bwana mtazamaji wa Shabiki Sosho kupitia Azam Sports 1 HD. Yaani hilo ni vibe la mashabiki wa Simba ambao wanaingia hapa uwanja. Oye mwanangu, mambo vipi?
Kama kawaida.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Tony
Joseph. Ukisogea utaingia tu. Utaingia tu.
Mwanangu kule mwanangu bora uwanja na jambo.
Unawahi nini? Hebu niambie unawahi nini?
Ni kwa kumshuhudia mnyama.
Unataka kwenda kumshuhudia mnyama?
Mnyama kufanya kazi mnyama.
Unajua leo miongoni mwa wasanii wataotumbuiza ndani nani unayemfahamu?
Mbosso.
Unasubiri wimbo gani kwa hamu wa Mbosso?
Power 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 ndio naisubiri hiyo power.
Na Simba ina power msimu huu?
Ina power kutosha mnyama.
Bwana wewe. Poa. Dada yangu hapa kwanza umependeza mama.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Kidoti.
Unatoka eh? Unaitwa nani?
Kidoti.
Kidoti?
Eh.
Kidoti umependeza.
Asante.
Yes, Kidoti huyo bila shaka Abu umeweza kuona Kidoti cha dada yetu Kidoti pale. Hao ni mashabiki wa Simba. Hakuna shida.
Ali.
Utulivu ni mkubwa. Ngoja tuingie katikati hapa. Ndugu yangu Hansi Nasibu ama Hassan Nasibu, waoneshe waliopo nyumbani yule ambaye hajalipia kisimbuzi chake sasa hivi aweze kulipia mapema kabisa. Hao ni mashabiki wa Simba. Mambo?
Poa.
Umependeza.
Asante.
Unaitwa nani?
Zainab.
Unatokea mtaa gani Dar es Salaam?
Kijichi.
Eh?
Kijichi.
Ah, Kijichi.
Ali.
Ndugu yetu kutoka Kijichi.
Ali Mufti.
Abubakar Yusuf ama Abu Yusuf. Watu kutoka Kijichi hawa.
Ali.
Ni mashabiki. Mbona vibe dogo? Mbona vibe dogo?
Ali.
Juu leo.
Unaitwa nani?
Naitwa Dorisi.
Dorisi unatokea?
Natokea Mwenge.
Unatokea Mwenge Dar es Salaam.
Mwenge Dar es Salaam.
Sawa, niambie mapema sana katika dimba la Benjamin Mkapa. Nini kimekuleta mapema?
Yaani kilicholeta leo ni kuangalia wachezaji wetu wapya, jinsi usajili uliofanyika na jinsi gani timu yetu msimu mpya utakavyoanza.
Una uhakika na usajili uliofanyika msimu?
Na uhakika 100%, yani pale tunaenda kuua.
Wachezaji wengi wamesajiliwa. Mchezaji gani unamsubiri kwa hamu leo?
Namsubiri yule mchezaji wa yule golikipa aliotoka kule JKT.
Bwana, golikipa wa timu ya taifa?
Golikipa wa timu ya taifa yule ndo namkubali.
Tanzania 1.
Tanzania 1 ndo namkubali.
Ali Bakari, Ali
Mufti.
Ndugu zangu, hawa ni mashabiki.
Ali Mufti,
Ali Bakari yupo kwenye
Ali Bakari.
Kama tusikilize hapo, Tunalisikia hilo vibe.
tunasikilizana. Tunaliona vibe ni kubwa sana kutoka hapo nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, na naona mashabiki kwa namna gani ambavyo wana haraka ya kuingia ndani ya uwanja ili kusubiria mambo yaweze kwenda vizuri kwa upande wao. Kwa namna ambavyo unaona hilo nyome naona bado linazidi kuendelea kuingia ndani. Na sasa hivi ni saa 6 mpaka ikifika majira ya saa 7:30 saa 8, hali unadhani itakuwaje kwa upande huo? Maana mashabiki tunaona wanazidi kumiminika.
Ya kiukweli kwa idadi hii ya mashabiki ambayo tunaiona inaingia ndani, kama nilivyosema awali kwamba hapa tupo katika upande wa geti D kwa wale ambao ni wenyeji wa dimba la Benjamin Mkapa. Huko ni upande wa kusini wa uwanja huu wa dimba la Benjamin Mkapa. Tupo karibu kabisa na uwanja wa Uhuru, unaweza kaona ule kule. Kwa hivyo ni eneo moja tu, lakini lipo eneo lingine la kule geti A ambalo mashabiki pia wanalitumia kuingia. Kwa hivyo kama unaona idadi hii ya mashabiki katika eneo hili moja tu, hali hii ndivyo ambavyo tayari ipo ndani ya dimba hili la uwanja. Tunaamini kuanzia majira ya saa 7 kuendelea, hakika uwanja huu wa dimba la Benjamin Mkapa tayari utakuwa umeshasheheni mashabiki wa Simba ambao kwanza nikwambie tu bila shaka wanamfurahisha meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Ahmed Ali, ambaye alitoa nasaha ya kwamba mashabiki wanatakiwa wavae jezi mpya, na leo wengi wameitikia huo wito wakiwa wamevaa jezi mpya. Hata nyuma yangu unaweza ukaona hizo jezi ambazo unaweza ukaskani na mambo yakaenda vizuri. Unaona hizo zote ni jezi mpya kabisa ambazo mashabiki wameitika.
Ali Bakari.
Hawa huyu bwana unaweza ukaona. Kwa yes.
Naam, Ali Bakari, mimi ni kushukuru sana na kwa sababu tuko hapa ndani ya Shabiki Sosho, tutaendelea kuungana na wewe na natamani kuona katika geti lingine pia hali ikoje, ukiachana na geti hilo ambalo tayari tumeshaona mashabiki wa Simba ambavyo walivyojipanga kwa utaratibu mzuri na wanavyoweza kuingia ndani ya uwanja. Nikushukuru sana Ali Bakari Mufti, tutaungana na wewe tena hapo baadaye.
Yes, Ali.
Muona hali ilivyo eh?
Nilikuwa namsikia kwanza alikuwa na jambo lake hapa ananiambia Kijichi, namsikia Mbagala, namsikia, nikasema
Kwanza nadhani mashabiki wote ambao wamezungumza nao wanatoka katika ukanda huo.
yes, wanatoka ukanda ule, lakini ni kwa sababu tu pia hata eneo la uwanja liko kule, ijapokuwa asubuhi nilikuwa nasikiza hapo na mashabiki kutoka Simiyu, wapi, maeneo tofauti tofauti ambao wamekuja na vibasi, wameungana na mashabiki wenzao kwenye Simba Day kwa ajili ya kuhudhuria shughuli hiyo.
Wale wa vibasi. Ndio.
Lakini kumbuka pia kuwa kuna, tunataka tuwakumbushe tu mashabiki wa Simba ambavyo ilivyokuwa msimu uliopita, wakati Simba Day inafanyika mwaka 2024, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan Daktari naye alikuwepo pale, na haya ndiyo yalitokea.
Daktari.
Kwa ufupi kabisa tuangalie hapo namna ambavyo ilivyokuwa.
Ya, lakini pia pale namuona Salim Try Again ambaye alikuwa katika bodi ya Simba na viongozi kadhaa ambao ni viongozi pia wa Simba. Na tamasha hilo mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye alikuwepo kwenye hilo tamasha.
Yes. Ndio, ndio.
Na unaona hapo anasalimiana na benchi la ufundi, hapo makocha hao, lakini kipindi hicho unamwona captain pale alikuwa John Bocco yule pale ambaye sasa hivi pia hayupo.
Benchi la ufundi. Kadena sasa hivi hayupo Simba.
Unamwona Mohamed Hussein ambaye pia hayupo.
Mohamed Hussein naye hayupo.
Wachezaji hawa wachezaji wote wa mwanzoni hapa katika sajili ambazo zimefanyika na Simba safari hii hawapo.
Kanute yes, hawapo.
Tutarajie na hata pia Clatous Chama
Ni mabadiliko makubwa, mabadiliko makubwa sana yamefanyika kwenye kikosi cha Simba.
tutarajie leo kuona pia wachezaji ambao kuna watu mpaka sasa hivi hawajajua sajili ambazo zimefanyika na Simba, lakini kuna yule mtu ambaye anapenda tu zile amshamsha za surprise pia ipo.
Zimefanyika. Alafu amesema kuna surprise pia ipo. Yeah.
Basi Simba Day
Tunaweza tukakutana na sura ambayo hatuifahamu na imesajiliwa tayari. Ipo kwenye kikosi ama kwenye benchi la ufundi la club ya Simba.
na matamasha kama haya jamani, burudani zinakuwa ni nyingi sana.
Mimi nilipenda wakati wa hii tamasha kuna picha ilitrend kweli kweli, na picha hiyo ilipigwa na Ally Muft Bakari.
Ya mama haiwezekani. Hey.
Ile
Ally Muft ndo alipiga ile picha mama kaeka kishoka hivi.
kaweka hivi alikuwa
Nakumbuka alimwekea Chilunda.
Chilunda, yes.
Yes, kitu kama nakumbuka ni Chilunda.
Chilunda ambaye kwa sasa ametimkia Tabora United.
Yeah.
Kwa hiyo bonge moja la picha lilipigwa pale na Ally Muft Bakari, na miongoni mwa vitu vizuri ambavyo vilitokea kwenye Simba Day ya msimu uliopita.
Naam. Na hii ilikuwa ni mgeni wa heshima, lakini kwa wadhifa mkubwa sana.
Yeah.
Alikuwa ni mgeni rasmi katika tukio hili ambalo linafanana na tukio ambalo linakwenda kufanyika leo pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Leo hawajatutajia nani, hawajasema.
Hawajasema, nadhani ndo surprise yenyewe, inaweza ikawa ndo surprise yenyewe.
Inaweza ka surprise pia.
Lakini tukitoka hapo pia mkoani Kigoma, Simba wametoa msaada.
Hawajasema.
Sawa, Simba wametoa msaada. Tukatazame namna ambavyo tukio hilo lilivyokwenda kutoka kule mkoani Kigoma.
Ni hekaheka za mashabiki wa Simba kwa umoja wao katika kijiji hiki cha Nyanganga, kata ya Kazuramimba.
Kama unavyoona wanazi, mashabiki na wanachama wa Simba ndio katika msululu wakiwa wameshika mabati pamoja na kenchi kwa ajili ya kuelekea kutoa msaada wa utu.
Hii ni hali halisi ya maisha ya familia hii wakiishi katika boma hili yapata mwaka kabla ya wanasimba kubadili maisha yao.
Nilikuwa naishi kwenye nyumba nzuri, lakini baada ya kubomoka na baadaye nikafyatua matofali nikajengesha, lakini nikashindwa kuiezeka.
Ghafla mashabiki wa Simba kwa umoja wao wanafika nyumbani kwa mzee Bicha, na hatua ya kwanza ni kuezua nyasi katika paa, kisha kuunganisha kenchi na kuzipandisha kwenye paa kabla ya kuweka bati na kubadili kabisa taswira ya nyumba hii ndani ya dakika 180.
Tumekusanya shilingi 650,000. Hiyo fedha tulipoikusanya tukaona kwamba basi ndani ya kijiji chetu cha Nyanganga kuna mzee mmoja ambaye ana miaka kama 70 hana pa kuishi.
Ni hatua inayofanya familia hii kutabasamu na kuweka historia mpya siku hii ya Simba Day, huku majirani na hata mahasimu wao Yanga wakikiri kuwa hii ndiyo maana halisi ya dhana ya Simba Day.
Tunashukuru wana Simba wawe na moyo huo huo wa kuwasaidia wazee ambao hawajiwezi kwa kweli.
Ili swali lisiishie hapa na hata watu wengine waige.
I'm very sure, I'm very glad for it.
Kukamilika kwa tendo hili muhimu na la historia katika siku hii muhimu ya Simba Day nchini kunaibua hamasa na hisia kuhusu kikosi chao kipya.
Tutafanya vizuri katika mashindano yote. Kuna Jonathan Sowah, yupo Steven Mukwala pale, yupo Musa Kamara golini.
Tunatarajia kufanya mambo mazuri sana na ule uteja wa Yanga kwa sababu wametufunga mara nyingi ukilinganisha na misimu mingine ya nyuma iliyopita, lakini msimu huu hapa tunatarajia tuje tufanye vizuri na tutawafunga.
Pale mbele kuna dogo moja anaitwa Yusuf Kagoma, mtoto wa Kigoma, anapiga namba 6, mkatakuni kabisa yule jamaa, hatari sana.
Katili Crescent Magori amerudisha Babra. Ni watu ambao kimsingi ndani ya miaka 4 mfululizo ambao tulikuwa tunachukua hapo nyuma walikuwa ni watu ambao walikuwa wamechukua usukani.
Mimi ni Jacob Ruviro na hii ni Azam Sports kutoka hapa Nyanganga, Kazuramimba.
Kutoka Kigoma bwana Jacob Ruvilo amefanya ripoti nzuri sana.
Kazuramimba moja hiyo. Nimependa.
Kuna babu yangu pale umemuona? Unajua kama na mimi ni wa nyumbani huko huko?
I'm very glad.
I'm very glad. Watu wa Kigoma hatuna kazi nyepesi nyepesi.
Mimi nawakubali.
Kiingereza na pale kuna mdogo wangu pale alikuwa anashuka na kikosi. Basi tu Jacob.
Sio shida zenu.
Jacob bwana Jacob bwana. Abuu Yusuf, Na kwa muda huu hapa muda unazidi kuyoyoma.
Yes. Yeah.
Time inatutupa mkono, tupitishe katika maoni ambayo Shabiki Sosho ameweza kushare na sisi katika mitandao ya kijamii.
Yes, katika mitandao ya kijamii Ruqaiya pamoja na mtazamaji wa Shabiki Sosho hivi sasa nikwambie Simba Day 2025, picha ambayo ilipigwa na Ally Muft Bakari leo mapema kabisa kupitia ukurasa wetu wa Instagram wa Azam TV Sports, ikawekwa pale agizo la meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmad Ali ambaye alitaka mashabiki wajitokeze kwa wingi na jazi mpya za Simba ambazo pia zina mdhamini mpya pale eneo la Tumboni, ndilo ambalo limefanyika hivi sasa na katika picha hiyo ambayo unaiona ni mashabiki mbalimbali ambao wamevaa jezi hizi mpya za Simba.
Ndio maana Mufti alikuwa anapita nao pale pale, ina skani? Ina skani?
Bana mimi nawahi. Tulia utaingia tu.
Kwa muda huu tena saa 6 hii. Mufti bwana.
Yes, unaambiwa lipia kisimbuzi chako mapema kama kinaisha muda mfupi unaofuata, kilipie tu hivi sasa ili tuende sambamba ama tuende sawa na baadhi ya maoni tu mbalimbali kwa ameandikwa katika ukurasa wetu huo pia wa Instagram wa Azam TV Sports. Kutoka hapo pia Ruqaiya, tuangalie kingine ambacho pia tunacho katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kumbuka hii ni Shabiki Sosho. Shabiki Sosho tuna mtaani Mtaani kwenyewe tulienda pale uwanjani kuangalia mashabiki wanazungumza nini, lakini pia tuna mitandaoni na mitandaoni ndo kama hivi tunaenda tunashusha moja baada ya nyingine.
Uwanjani pale nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa.
Katika ukurasa wetu wa Instagram kwa mara nyingine pia ni Simba Day hiyo 2025, mitambo inatestiwa hapo.
Ehe.
Hawa ni baadhi tu.
Hayo ni maandalizi na tunamwona Remi.
Yes. Baadhi ya wakali hapa, Ray akiwepo hapo, huyu anaitwa Ray Ongala anajiita Ray Ongala.
Remi anajiita Remi Ongala ni moja kati ya makamera operator mahiri kabisa.
Yes. Kabisa kutoka Azam TV.
Leo yuko pale Benjamin Mkapa kwa ajili ya kukuonyesha picha angavu kabisa za tamasha la Simba Day.
Yeah. Pasco Kabombe, mtangazaji wa Azam TV, kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema kwamba baada ya kutambulisha kikosi chao cha Simba katika Simba Day ambayo ilifanyika tarehe 8 mwezi wa 8 2011 jijini Arusha, wachezaji hao hao ambao walitambulishwa katika Simba Day hiyo ndio walienda kushinda mabao 5-0 dhidi ya wapinzani wao tarehe 6 ya mwezi wa 5 2012.
11. Tarehe 6. Eh bana.
Kabombe anauliza, je, Simba Day irudi tena Arusha ili jambo hili liweze kutokea tena?
Liweze kutokea kama hilo la tarehe 6. Simba Day walitambulishia Arusha.
Yes.
Kwa maana hiyo Pasco Kabombe, kwa namna ambavyo nimemuelewa ni kwamba Simba Day ingefanyika kule labda.
Sema irudi Arusha, labda pengine kunaweza kana kuna kikosi cha Simba unakiona hapo kina watu tofauti tofauti.
Alo, hiyo ni namna burudani inavyoenda siku ya leo.
Sasa kwenye burudani hawa ndio wakali ambao watakuwepo leo. Wazungu wanaita ma entertainer, watu watakaotuburudisha wakiongozwa na Amina Ali, washereheshaji kwa Kiswahili kabisa fasaha.
Ma entertainer. Ama washereheshaji, si ndio? Kwa upande wa burudani.
Washereheshaji upande wa burudani, Mina Ali akiongoza jopo hilo, yuko Adam Chomvu, lakini pia mzee wa Singeli huyu naye yuko hapo na MC Petit naye akiwepo pale.
Okay. Adamu Mchomvu. Okay. Namuona pale MC Petit. Kama nimemfananisha. Okay, ni yeye.
Mzee wa Singeli kutoka moja kati ya vyombo vya habari hapa nchini, Mina Ali, Adam Chomvu, lakini pia Samio mkali huyo ndo mzee wenyewe wa Singeli nakwambia.
Namna hiyo. Na mbavu ya kulia.
Lakini pia MC Petit naye atakuwepo hapo.
Simba Day leo.
Simba Day hatari fire ndo akiandika hivyo.
Twende kwa DJs.
Upande wa DJs wataongozwa na DJ Senorita.
Wacha as usual. Nakumbuka pia Simba Day iliyopita, zilizopita anafanya sana.
Hii ni Simba Day yake kama ya 4 sio ya 3 mfululizo, yes, anafanya. Lakini pia kutakuwepo na ma DJ wengine, atakuwepo DJ Formula na DJ White.
Anakiwasha kweli kweli.
Huyu sio DJ White wetu, sisi tuna DJ D White.
DJ White from other side. Yes.
Sisi tuna D White.
Sisi tuna D White.
DJ D White, alafu ni DJ White.
Huyo ni DJ White.
Kwa msije mkawachanganya.
Shout out kwa D White.
DJ D White huyo ndo legend mwenyewe wa ma DJ.
Basi shout out kwa twende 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 kwa inayofuata. Gor Mahia wao hawajapost chochote.
Gor Mahia kupitia ukurasa wao wa Instagram wanasema kwamba salam kutoka Dar es Salaam Tanzania.
Namna hiyo kabisa.
Leo kitaeleweka. Leo ndo ile siku ambayo venye itaeleweka.
Leo ndo ile siku. Sasa tuongee kama wao sasa. Twende Abu
Leo ndio siku venye itaeleweka.
kabisa. Kama wataharibu shughuli au watatucherehesha.
Ama itakuwaje? Na Watanzania kibao kwa wametoka hapo katika maoni kwa Kosea anasema karibuni muenjoy Bongo Dar es Salaam kama Paris Africa hivi. Yeah.
Kabisa kabisa. Maandalizi yao yakoje?
Roja anasema mmeanza kamdomo eh?
Wamesema kamdomo waache. Sisi ndio Dar es Salaam. Twende kazi.
Sawa, katika maandalizi yao hayo ndio kwa na picha hizo mbalimbali za wachezaji wa Gor Mahia katika mazoezi yale ambayo wakijiandaa na mchezo wa leo dhidi ya Simba katika Simba Day. Mchezo ni saa 1 usiku, kwa hiyo usikose. Baada ya mambo yote saa 1 usiku pale ndio burudani ya mpira wenyewe inakuja.
Confirmed kabisa. Burudani ya soka baada ya burudani nyingine zote zote kabisa, ile ndio funga kazi.
Baada ya zote kuisha, burudani ile ya mwisho tunaisubiri ni
Hapo unakuwa ushajua wachezaji wako, ushajua kikosi chako unakipanga vipi.
sasa hapo utaondoka umenuna, utaondoka umefanyaje, ndio shughuli itakuwa hapo. Lakini kama ilivyo kawaida kwenye Shabiki Sosho huwa tunaimba uzalendo.
Ndio.
Kwa hatutarajii kama watu wataondoka wakiwa nalia leo.
Uzalendo kwanza. Uzalendo kwanza.
Sawa, katika ukurasa wa Gor Mahia kwa mara nyingine pia ilikuwa ni asubuhi leo akitukumbusha kwamba leo ni mchezo wao dhidi ya Simba utakaochezwa katika dimba la Benjamin Mkapa saa 1:30 usiku ndio muda huo ambapo mchezo huu utaenda kuchezwa. Kutoka hapo kwa Gor Mahia, tuendelee pia tushushe maoni ya mashabiki wakituandikia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii.
Maoni ya shabiki. Huyu ni hawa wote ni mashabiki social.
Wote hawa ni mashabiki social.
Wote ni mashabiki social.
Sylvester anasema kwamba atakuwa upande wa Simba leo, bila shaka atakuwa ni upande mwingine, labda Azam FC, labda wengine na wengine ambao anaweza kawa ni shabiki wa timu hizo. Anasema leo lakini atakuwa upande wa Azam FC. Kulu anasema kila laheri mtani siku ya leo, enjoy mkapige Kichwa tu.
Kichwa tu.
Haya. Samantha Queen anasema fungeni hao Wakenya watani. Haya ni mimi mpenda. Unajua ni mashabiki wa timu nyingine ambao wamejitokeza kwenye Simba Day leo wakiwatakia kila la heri Simba katika mchezo wao dhidi ya Gor Mahia. Kitu kizuri. Ndio Shabiki Sosho tunataka hivyo.
Na ndio uzalendo wenyewe.
Tunataka hivyo Shabiki Sosho.
Sawa.
Patrick Kavenga anasema nipo naelekea eneo la tukio, anatokea Tegeta.
Patrick Kavenga.
Bila shaka atakuwa amefika.
Sasa hivi muda mrefu sana.
Shafika.
Muda mrefu sana. Yaani inawezekana hata kuna baadhi ya burudani ambazo sisi hatujaziona tayari kashaziona.
Ameshaingia, amezipata. Elvo Kenya, bila shaka ni Mkenya huyu. Kogalo Gor Mahia Wabiro, Green Army, sema ubaya ubwela to the world, lakini haya huyu atakuwa huyu atakuwa ni shabiki wa nani, wa Leopard.
Amesema lakini haya.
Uso Gor Mahia.
Kwa nini Leopard lakini?
Isaya 77 anasema kwamba amewasifia, amewaandika vizuri, alafu akasema lakini ubaya ubwela to the world.
Afu akawanyoshea mikono juu.
Isaya 77 anasema kwamba kila la heri Simba Sports Club katika mchezo wa leo Simba Day dhidi ya Gor Mahia, Simba mabao 5-0. Haya ni maoni yake hayo. Keoni Rodosha anasema wale wa Bariadi, kutoka Bariadi Simiyu, jamaa Williamson akatuwakilisha, big up. Huyu ni Williamson kutoka Bariadi yule ambaye alikuwa anaongea na Ally Mufti.
Bariadi, Simiyu. Alikuwa anaongea na Mufti pale.
Unakumbuka? Yeah, alikuwa anaongea na Mufti. Yeah, amempa big up sana.
Okay. Aha, Keoane Rudosha yeye amempa shout out Wilson kwamba amewakilisha pale Benjamin Mkapa.
Wilson kutoka Bariadi amewakilisha.
Big up sana mtani wangu.
I say, mimi nakupigia makofi bwana kwa kumkumbuka mwenzio.
Safi sana. Amemkumbuka.
Safi sana. Big up sana kwa mtani. Bila shaka utakuwa ni shabiki wa timu ya upande wa pili kwa mahudhurio hayo Simba Day.
Twende mbele.
Na katika ukurasa wa X Makaveli anasema kwamba Simba wanajeuri kweli kweli, wanapiga Simba Day weekday. Mwenzake kamjibu, bosi mwenyewe anaenda Simba Day, sasa nini hapo? Bosi mwenyewe anaenda Simba Day, sasa kuna nini hapo? Huyo ni Samaki Online akimjibu hivyo
Amemwambia Simba wanajeuri wanapiga Simba Day katikati ya wiki, kwamba katikati ya wiki ni busy day.
katikati ya wiki. Mwenzake akamwambia bosi mwenyewe anaenda Simba Day.
Bosi kama bosi anaenda, sisi ni nani?
Akamwambia bosi anaenda Simba Day. Yoze Hoza anasema kwamba kila la heri mtani, Simba Day ni siku ya yenu, mfurahie kwa amani. Yaani imekuwa ni bahati leo maoni mengi yametoka upande mwingine wakiwatakia kila la heri Simba.
Kwa upande mwingine
Ezekia,
jambo jema, jambo jema, lakini jambo jema, jambo zuri kabisa kabisa, yani kabisa.
jambo zuri. Inaonekana Shabiki Sosho kazi yetu tunaifanya vizuri. Ezekiel Jeremiah anasema kwamba finally it's Simba Day leo, alikuwa akiwasalimia mashabiki wa Simba kote ulimwenguni, wafurahie Simba Day leo. Kwa hiyo leo ndio Simba Day, afu na moto moto akiuliza hivyo.
Nasubiri ya pili.
Happy Simba Day wana Simba wenzangu. Huyo ni Romsoi akiandika hivyo katika ukurasa huo.
Sasa wewe kwa nini kasema hivi?
Anauliza alafu katia na moto.
Kwa hiyo leo ndo Simba Day.
Alikuwa hana uhakika.
Yaani kwamba alikuwa ana uhakika, ajui kama Simba Day imefika. Watu walikuwa wanadhani Septemba 10 itakuwa haifiki au iko mbali sana, lakini leo ndio leo, leo ndio ile siku yenyewe.
Ndio imefika. Ndio hiyo hapo, mlikuwa mnasikiliza tu makala zile za Ruqaiya zile.
Ruqaiya binti Mbugita. Ndio mimi huyo?
Ndio hizi hapo.
Eh?
Sawa.
Ndio hizo eh? Ah.
Brakis anasema kwamba muda mrefu amekuwa akidhani kwamba Simba Day ni tamasha kubwa la burudani, ila baada ya utafiti amegundua kwamba ni tamasha kubwa zaidi la mpira wa miguu duniani. Ni maoni yake hayo, Brakis akisema hivyo.
Ah. Ni hatari. Yaani amesema kubwa zaidi. Twende kwa Kenya Football.
Kenya Football kupitia ukurasa wao wa X wanasema kwamba mara ya mwisho Simba na Gor Mahia wanakutana ilikuwa ni mwaka 2018 ambapo Gor Mahia waliondoka na ushindi wa mabao 2-0 kwenye mashindano ya Super Cup Final. La mabao yalifungwa na Meddie Kagere, lakini na Jacques Tuyisenge naye alifunga katika mchezo huo. Lakini baada ya miaka 7 miamba hawa wanakutana tena leo Dar es Salaam.
After 7 years. Haya, Minali
Mina Ali anasema kwamba deal done, Msimbazi tunakutana. Kumbuka huyu ni tunasema lead entertainer wa leo kwenye
ni mmoja kati ya shereheshaji tumetoka kuwaona. Okay.
Simba Day ya leo ya mwaka 2025.
Sa Gomina, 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 Gomina.
Leo mambo yatakuwa mengi.
Simba Day hiyo. Na ameweka emoji za Simba nyingi sana. Dia Uganda twende.
Steven Desse Mukwala kupitia ukurasa wake wa X alikuwa anawashukuru mashabiki wa Uganda ambao waliungana nao katika michezo ile ya kimataifa.
Ah, oh yeah.
Nakumbuka tulikuwa na break hapa ya kimataifa na akawaambia kwamba jamani, tumefunga ukurasa, tumepokea kila kitu, sasa tukutane Benjamin Mkapa.
Yes, yeah.
Bila shaka Steven Desse Mukwala yupo Dar es Salaam hivi sasa.
Mkwala.
Kama ulikuwa na wasiwasi jana, si juzi umemwona uwanjani, si atakuwepo si na nini, yumo.
Hayupo yupo. Yaani yale maswali ya hayupo yupo kashato.
Kajibu.
Let's meet at Benjamin Mkapa for Simba Day.
Yumo leo Steven Desse Mukwala.
Yo, hatari.
Ndo huyu wakati anatambulisha Ahmed Ali anakuambia striker refu wa wa.
Mapana makubwa. Hatari. Twende Mtanzania anasemaje?
Mtanzania anasema kwamba bendera imemfikia hadi huko mbali duniani, si yuko nchi gani. Anasema kwamba Simba Day, kwamba happy Simba Day wana Simba wote.
Happy Simba Day. Happy Simba Day.
Yes, akiwatakia kila la heri wana Simba.
Yeah.
Bila shaka atakuwepo mbali, sijui ni wapi, lakini si mimi na wewe hatufahamu, tunachojua kwamba bendera imemfikia.
Yeah. Amesema bendera imemfikia. Ambako mbali mimi na wewe hatujui.
Hatujui, tunamwachia yeye, na tunaona nayo bendera kweli ya Simba.
Lakini imemfikia na tunaona anayo. Ndio.
Kwa hiyo leo atakuwa anaipeperusha pia bila shaka kwenye Simba Day pia huko huko alipo.
Huko huko mbali tutaweza kuona namna hiyo.
Sawa. Tutoke hapo pia tuangalie pia katika ukurasa wa Simba ambapo huyu ni mchezaji ambao amemtambulisha juzi, huyu wa katikati hapa, sio kachanganya, Vedastus Masinde akiwa mazoezini akijiandaa na Simba Day ya leo.
Simba Sports. Vedastus Masinde. Yeah.
Kwa tutamuona leo hapo mchezaji mpya huyo wa klabu ya Simba. Wa dakika zile dakika za jioni za kabombe zile ndio hizi hapa akizitambulisha za jioni, ndio huyu sasa hapa ametambulishwa.
Yeah. Dakika za jioni kuna muda watu wanaweza wakahisi kwamba sajili Simba wamemaliza bwana. Wamemaliza bwana.
Wenyewe wamesema kuna surprise.
Unakuja kushuhudia jamani, kumbe jambo bado, jambo bado, jambo bado.
Wenyewe wamesema kuna surprise. Kwa hiyo
Kama leo kuna surprise tutarajie mengi. Kwamba hatujamjua bado mgeni rasmi, hawajatuambia, hatujajua kama wamemaliza.
tutarajie mengi. Kwanza sikiliza hapa Ruqaiya. Rahul Papination anasema Vedastus amekaposti picha anapiga mpira huku analia, anasema Simba Day haishikiki.
Vedastus anapiga mpira. Jamani, mbona mimi simuoni kama Vedastus analia? Jamani, Shabiki Sosho. Shabiki Sosho Rahul Papi Nation. Wewe Rahul wewe.
Yes, Tito Magoti anasema kwamba kila la heri mdogo wetu Masinde, tumia nafasi hii kwenda kuandika jina lako vizuri kabisa.
Lakini pia
Inatokea mara moja, anamkumbusha hivyo.
Okay, kama nikwambie tu kwamba kama Mufti atakuwa yuko sawa sawa,
Tutarudi geti lile jingine lile ambapo tumeomba geti.
tuende kwenye geti namna hiyo bwana.
Yes, tuliomba ile geti.
Bwana Mufti bwana yule pale. Mufti, habari za wakati huu tena.
Habari ni nzuri kabisa Ruqaiya binti wa Mbugita, na nimefurahi hiyo combination yenu wewe na Abuu Yusuf. Muona ndugu yangu Abuu Yusuf akiwa na tai hapo, hakika kitu kimekubali kweli kweli. Naam, tupo katika geti A yuko kama ulivyotuagiza Ruqaiya binti wa Mbugita.
Yes, nilitamani sana kuona upande mwingine ama geti lingine katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapo, nione hali ikoje hapo, tuweze kuzungumza na mashabiki pia wawili watatu, watuambie na wao excitement ikoje hapo nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Mufti.
Asante sana Ruqaiya binti wa Mbugita, na sisi kwa sababu tupo hapa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuhakikisha mashabiki wa Shabiki Sosho wanawaona mashabiki wenzao ambao wamekuja hapa Benjamin Mkapa. Unaweza ukaona mstari ulipoanzia ule kule kule. Huu ni mstari wa mashabiki ambao wamejipanga hapa kwa ajili ya kuingia ndani ya uwanja huu. Mstari kama unavyoweza kuona hii foleni tunaweza kusema hivyo. Naweza kuona na kweli Abu, nikwambie ni kwa sababu wewe umesalia hapo studio, lakini huku katika viunga vya Benjamin Mkapa watu wamependeza kweli kweli. Ndani kule kwa mbali unaweza kaona picha namna huu mstari ulivyo mrefu ama hii foleni ilivyo ndefu na idadi ya mashabiki ambao wameweza kujikusanya eneo hili la gate A wakiwa wanasubiri tu kuweza kuingia ndani ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Na kama tulivyosema ya kwamba majira ya saa 7 mpaka na nusu hivi bila shaka itakuwa ni full house ndani ya dimba hili la Benjamin. Wacha tuzungumze kidogo na baadhi ya mashabiki ambao wapo hapa. Ndugu yetu hapa, bwana, mambo vipi?
Poa poa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Kasim Rajabu Gwanko.
Unatokea wapi?
Natokea Chunya Makongorosi.
Unatokea Chunya.
Chunya Makongorosi.
Makongorosi.
Yeah. Ubaya ubwela.
Yes, na uzi mpya kabisa uzi.
I say uzi bwana, uzi una hadhi ya juu, juu sana, ni uzi gharama. Yaani katika jezi ambayo saizi ukienda dukani unapata bei gari ni jezi nyekundu 60,000 hapa.
Sawa, je, huu uzi utaendana na matokeo ya leo?
I say kwanza sio matukio leo, msimu huu Simba tumejipanga. Tuko vizuri, tuko vizuri kuanzia Ngao ya Jamii tarehe 16 tunabeba ligi kuu, tunabeba ligi ya kimataifa CAF tunabeba, tuko vizuri sana.
Ligi ya mabingwa.
Ligi ya mabingwa tunabeba kwa sababu nikiangalia Leo ambao wachezaji wetu wanatambulishwa, mvua itanyesha. Mvua itanyesha, radi zitapiga kwa sababu tuko vizuri sana Simba. Kwa hiyo nafikiri msimu huu wana Simba wajiandae kuenjoy, kufurahia. Nawaambia ni waahidi wana Simba wote walioko majumbani ambao hawajafika leo uwanja wa Mkapa kwamba huu msimu ni wa kwetu.
Ah, sawa.
Ali Bakari, Ali Bakari.
Msimu ni wa kwao mashabiki wa Simba Sports kutoka Namaliza hivyo. Ruqaiya binti wa Bongo Tando. Naam.
Shukran sana Ali Bakari kutoka hapo Benjamin Mkapa. Nikushukuru sana, muda nao pia umetutupa mkono.
Na nimwambie tu nimewaona waliopendeza. Nikupe taarifa, nimewaona waliopendeza.
Ali Bakari, umemwona Abu kumwambia kwamba watu wamependeza na amewaona, ujumbe umefika. Shukran sana Abu.
Yes.
Mufti huyo amehama kaenda kwenye geti lingine pia.
Yeah, na mambo yenyewe ndo kama unavyoyaona ni mazuri kweli kweli.
Mambo ndo kama tunavyoyaona hapo. Na nikwambie mi nimependa tu vitu ambavyo vilivyo, yani hakuna msongamano, yani watu tu wanaingia kwa utaratibu na nini hivyo. Tunatumaini tamasha litakuwa tamasha zuri la amani, litaenda salama na kumalizika salama.
Unakumbuka litakuwa vizuri naam.
Muda
Zile fujo ambazo haziumizi ndo naziona pale.
namna hiyo, muda unatutupa mkono sana. Shabiki Sosho bana, tulikuwa tunatamani sana kuendelea kupiga story na wewe, muda ni kama vile umekuwa mfupi mno, yani ni kama tumeingia sasa hivi, lakini bwana muda unayoyoma, na leo ni Septemba 10, ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa sana, siku ya tamasha la Simba Day, siku kuu kwa wana Msimbazi, wana Lunyesi, lakini ni Mtoko Day. Mimi napenda kuita Mtoko Day kwa wale wote mashabiki wa soka, lakini pia zaidi kwa shabiki wa Simba Sports Club. Nikwambie sisi Shabiki Sosho hatuna la ziada, au sio Abu? Una kitu cha kumwambia?
Na tuwakumbushe tu kwamba wakati tunaondoka kwamba Azam TV Max ndio nyumba ambayo wanapaswa wao wenyewe
Ndo nyumba ambayo inaweza kukupa feedback ambazo wewe ukiwa umekaa kwenye sofa nyumbani, ukiwa unakunywa pale Azam drink yoyote ile, endelea kupakua Azam Max ili uweze kupata burudani.
Tuondoke wasituletee walinzi.
Bye bye.
Walinzi wataingia.